La Mwana na la Roho Mtakatifu. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu wapendwa, tumesema leo tunaadhimisha Dominika ya 5 ya Pasaka. Tunapoadhimisha Dominika ya 5 ya Pasaka, tunamsikia Bwana wetu Yesu Kristo anaanza kuwaandaa wanafunzi wake, wafuasi wake kisaikolojia kupokea kitakachotokea. Katika hii Dominika ya 5 ya Pasaka tunaanza kusikia dokezo la kuondoka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, anarudi kwa Baba yake. Katika kujiandaa huko kurudi, anaanza kuambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Tumaini kubwa ambalo Bwana wetu Yesu Kristo anawapa wanafunzi wake ni kwamba nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Hilo anawapa wafuasi wake, na sisi leo hii tunaambiwa nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Yasinga alikuwepo nisingewaambieni. Kwa hiyo nakwenda kutangulia kuwaandalieni, alafu nitakuja kuwachukueni ili pale nilipo mimi nanyi muwepo. Maneno haya Bwana wetu Yesu Kristo anaanza kuwapa wanafunzi wake kwa sababu anakaribia kupaa kwenda mbinguni. Sasa wanafunzi wake wamemzoea sana, waliishi naye, wamejifunza mengi kutoka kwake, wamempenda sana, wameacha shughuli zao zote wakamfuata. Wao kwa akili zao za kibinadamu walijua wataishi na Yesu siku zote hapa duniani. Sasa Yesu kabla ya kupaa anaanza kuwaandaa ili isije katokea ghafla, wengine wakachanganyikiwa, wengine wakaacha hata utume. Kwa hiyo leo hii tunaanza kusikia dokezo la kuondoka kwake Yesu. Tumeadhimisha sikukuu ya Pasaka, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu baada ya kufufuka hakupaa moja kwa moja kwenda mbinguni, aliendelea kuwepo duniani. Kristo. Yesu baada ya kufufuka aliendelea kuwepo duniani kwa muda gani? Yesu baada ya kufufuka aliendelea kuwepo duniani kwa muda gani? Aliendelea kuwepo duniani kwa siku ngapi? Yesu wangu. Yesu baada ya kufufuka aliendelea kuwepo duniani kwa siku ngapi? Wengine 50, wengine 40. Wengine nimesikia anasema 30. Wanaosema siku 40 wanyoshe mikono. Aliendelea kuwepo duniani kwa siku 40. Wengine ananyosha hivi. Sinanyosha hivi kama najiamini. Wanaosema aliendelea kuwepo kwa siku 50 wanyoshe mikono. Wa 50 ndio wengi. Wanaosema hawajui aliendelea kuwepo kwa muda gani wanyoshe mikono juu. Kuwa tu mwaminifu. Wakatoliki tunapaswa tufahamu mambo yetu haya mazito ya imani yetu. Yesu baada ya kufufuka kutoka wafu aliendelea kuwepo duniani kwa muda wa siku 40 akizunguka kujidhihirisha kwa wafuasi wake kwamba yeye ndio yule ambaye walimuua, walimsulubisha msalabani, akafa, amefufuka. Kwa hiyo akaendelea kutokea makundi mbalimbali, wafuasi wake, wale wanawake mlisikia, wale wa Emmaus mlisikia Dominika mbili zilizopita, na makundi mengine mengi. Na akaendelea kufanya baadhi ya utume baada ya kufufuka kwake, lakini akiwa na mwili mtukufu. Wakati huo hahitaji tena mtu amshike wala kumgusa. Na alikuwa akidhihirisha kwa kuonyesha kovu za misumari mikononi na ubavuni alikochomwa kwa mkuki. Kwa nini aliendelea kuwepo kwa siku 40? Tulishasema tena mara nyingi, siku 40 ni namba timilifu. Ni namba timilifu katika maandiko matakatifu. Siku 40 ni namba timilifu. Kwa lugha ya Kigogo nasema ni perfect number.
Mmesikia katika maandiko matakatifu tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, mambo mengi yametendeka kwa siku 40 40 au miaka 40. Yesu alifunga usiku na mchana bila kula kule jangwani kwa siku 40. Gharika kuu ilinyesha kwa muda wa siku 40. Lakini wana wa Israeli waliteseka utumwani Misri kwa muda wa miaka 40 na mengine mengi yaliyotokea kwa siku 40. Yona alipotumwa na Mungu kwa wana wa Ninawi, aliambiwa na Mungu baada ya siku 40, kama wana wa Ninawi hawatatubu dhambi zao nitawaangamiza. Basi wakafanya hivyo na wakatubu. Basi zilipotimia zile siku 40, Mungu akagairi, hakuangamiza tena mji wa Ninawi. Kwa hiyo na Yesu baada ya kufufuka kwake ameendelea kuwepo duniani kwa siku 40. Hizo siku 40 ni utimilifu wa kuthibitisha kwamba kweli huyu ni yule Yesu aliyekuja, aliyezaliwa na Bikira Maria, akakua, akaanza utume wake, akawafundisha watu mbalimbali, na baadaye akateswa, akafa na kweli amefufuka. Kwa hiyo namba 40 ya uwepo wake duniani ilitosha kuthibitisha ukweli huo kabla ya kupaa kwake mbinguni. Kwa hiyo muda sio mrefu tutaadhimisha sikukuu ya kupaa kwake mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo, siku ya 40. Kwa hiyo leo hii Dominika ya 5 tunaanza kupata dokezo hilo ambalo kimsingi Yesu anawaandaa wanafunzi wake taratibu taratibu ili waendelee kupokea. Mtakuwa mkisikia kuanzia leo, mtakuwa mkisikia Yesu anaendelea kuambia wanafunzi wake, mimi nakwenda kwa Baba yangu, lakini sitawaacha yatima, nitawatumia msaidizi mwingine ataendelea kuwa pamoja nanyi mpaka utimilifu wa dahari. Kwa hiyo msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa hiyo anaanza leo kuambia msifadhaike. Sasa kinachoendelea baada ya kuambia hayo, Yesu anapowaambia ninaondoka niende kwa Baba yangu nikawatayarishie makao, alafu nitakuja tena nije niwakaribishe kwangu, ili pale nitakapokuwepo mimi na ninyi muwepo. Yesu anawaambia nami niendako mwaijua njia. Nimemsikia Tomaso anamwambia Yesu, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu anamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa maneno haya Yesu anapowaambia wafuasi wake anamaanisha nini? Yeye ndio njia kivipi? Yesu anapowaambia mimi ndio njia na ukweli na uzima, mtu atakuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi, anawakumbusha tena kurudi kwenye yale ambayo amewafundisha, kwamba yale yote Yesu aliyoyafundisha ndio njia ya kutufikisha katika uzima wa milele. Hilo tunaambiwa sisi pia, yale yote ambayo Kristo amefundisha ndio njia ya kufikia uzima wa milele. Na mtu atafika kwa Mungu, mtu atafika katika uzima wa milele asipopita katika njia hiyo. Njia hiyo ni ipi? Ni neno lake mwenyewe ambalo ametufundisha sisi. Ameelezea kwa undani zaidi kuhusu habari za ufalme wa mbinguni, lakini akatuelezea jinsi ya kuishi hapa duniani, amri za Mungu zote ambazo yeye mwenyewe alikuja akazifupisha kwa amri kuu mbili, amri ya mapendo, ni zile amri 10 zote, na lakini pia hata yeye mwenyewe alizifafanua. Hizo ndio njia zitakazotufikisha katika uzima wa milele. Lakini sakramenti zake alizotuwekea katika kanisa, sakramenti zote zimewekwa na Yesu. Kwa hiyo kwa njia ya sakramenti hizi tutafikia uzima wa milele. Hiyo ndio njia, hiyo ndio njia pekee ya kufikia uzima wa milele. Na tukifuatilia kwa makini kuanzia sakramenti ya kwanza kabisa tunayoipokea Kristo. Sakramenti ya kwanza kabisa tunayoipokea ni sakramenti gani? Sakramenti ya ubatizo. Huwezi kupokea sakramenti nyingine yoyote kabla ya kubatizwa. Na tunabatizwa kwa jina la nani? Tunabatizwa kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa ubatizo huo tunaanza safari ya uzima wa milele.
Kwanza tunaondolewa dhambi ya asili ambao walirithi wazazi wetu wa kwanza, lakini pili tunazaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu, sio tena kwa damu na nyama kama tulivyozaliwa kwa wazazi. Tunazaliwa kwa namna ya ajabu zaidi kwa maji na Roho Mtakatifu na kufanywa wateule wa uzima wa milele. Ubatizo, ndugu zangu, ni sakramenti ya msingi sana na ya maana. Ndio maana kanisa linajaribu kusisitiza kwa namna yoyote ile mtu asife kabla ya kubatizwa. Kwa njia ya ubatizo tunafanywa kuwa wateule wa kurithi uzima wa milele. Mmemsikia Mtume Petro katika somo la pili, waraka wake wa kwanza kwa watu wote, sura ya 2 aya ya 4 tuliyosoma mpaka ya 9. Petro anaanza kutuambia sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu na watu wa milki ya Mungu. Kwa hiyo kwa ubatizo sisi tayari ni wateule wa mbinguni. Ninyi nyote mlioko hapa ni wateule wa ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mna miliki kule mbinguni. Sasa utimilifu wa kumiliki hiyo sehemu ya kule mbinguni ambayo Yesu ameshaanza kutuambia leo hii, naenda kuwaandalieni makao ili nije kuwachukueni pale nitakapokuwepo mimi na ninyi muwepo. Umiliki wa sehemu hiyo unategemeana na jinsi ulivyoishi hapa duniani. Ukiteuliwa, uteuzi unaweza ukatenguliwa. Kristo. Si wakati mwingine mtu anateuliwa kabla hajaapishwa anatenguliwa. Na sisi tumeteuliwa tayari, ila bado hatujafikia uzima wa milele. Sasa uteuzi huu unaweza ukatenguliwa. Utatenguliwa kwa sababu gani? Kama hatuishi hii njia ambayo Yesu ametufundisha, kama hatufuati kile Yesu alichotufundisha, ambaye yeye ndio njia, yeye ndio njia kweli. Kama hatutakiishi kwa sasa amri za Mungu, hatuishi inavyopaswa, sakramenti za kanisa hatuzipokei inavyotakiwa, hatutimizi yale ambayo tumeagizwa na Mungu katika maandiko matakatifu mengi. Tukianza kusema amri za Mungu zimebeba mambo mengi, maagizo ya Mungu ni mengi. Hata ulipaji tu wa zaka ni maagizo ya Mungu. Sasa kama hata hilo ufanye pia, ndio njia zenyewe hizo za kufikia uzima wa milele. Kama hata hayo utekelezi na mengine mengi, nimetolea mfano hilo moja tu. Amri za Mungu mnazifahamu zote, hakuna sababu ya kuzirudia. Kama uzitekelezi na kuziishi, ndio njia yenyewe ambayo Yesu amesema mimi ndio njia. Mtu atafika kwa Mungu isipokuwa kwa njia ya mimi. Sakramenti alizotuwekea kiwemo ubatizo. Mtu asipobatizwa hatafika kwa Mungu. Unaweza kubatizwa pia na pia usifike pia, kama uendelee kuishi ahadi za ubatizo kwa kuendelea kupokea sakramenti ya kitubio na sakramenti ya Ekaristi Takatifu ambayo ndio mwili wenyewe kabisa wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao ndio chakula cha uzima kabisa. Kama ukiishi, kama upokei ukiwa unastahili, unaukosa uzima wa milele. Maana Yesu mwenyewe alirudi tena akasema, mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, mtu asipokula chakula hichi hana uzima wa milele. Kwa hiyo utaona kwamba ndio njia zenyewe hizo za kufikisha katika ufalme wa mbinguni. Sasa sisi wanadamu wakati mwingine tunajisahau tukizania kwamba maisha ya hapa duniani ndio maisha. Lakini Yesu leo anatuthibitishia kwamba hapa duniani sio kwetu. Anatuambia hilo alipowaambia wafuasi wake. Na hilo tunapaswa tuwe na utimamu kabisa kile inapoitwa leo kwamba hapa duniani sio kwetu. Mara nyingi tunang'ang'ania malimwengu, tunaacha kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Haimaanishi kwamba watu wasifanye kazi na kutafuta mahitaji ya msingi. Hiyo ni lazima ifanyike, lakini kwa haki na kwa upendo, na lengo lake liwe ni msaada wa kutusaidia kufika ufalme wa mbinguni. Mahitaji tunayohitaji hapa duniani yawe msaada wa kusaidia kufikia uzima wa milele. Sasa asilimia kubwa ya watu wengi wanasahau hilo, wanajikita na malimwengu zaidi, wakisahau kwamba kuna maisha baada ya haya ambayo Kristo ameshatuahidia na kwenda kutuandalia.
Makao ya kuishi milele yote pamoja naye. Na ndio maana Yesu katika Injili ya Mathayo sura ile ya 19 mstari wa 16 mpaka wa 26 tunasikia habari za yule kijana aliyemwambia Yesu, "Nifanye nini ili niweze kupata ufalme wa mbinguni?" Yesu akamwambia, "Unazijua amri?" Akazitaja pale. Na yeye akasema, "Hizo nimezishika tangia utoto wangu." Yesu akamwambia, "Basi umesema vyema. Umepungukiwa na kitu kimoja tu. Nenda ukauze vyote ulivyo navyo, uwape maskini, alafu kisha unifuate, nawe utakuwa na uzima wa milele." Yule kijana alifanya nini? Yule kijana alifanya nini? Alihuzunika sana. Alihuzunika sana. Kwa sababu ameambiwa tukauze ulivyo navyo uwape maskini. Sasa Yesu hapo alikuwa na maana kubwa. Alikuwa anataka kututahadharisha kuhusu kung'ang'ania malimwengu, vitu vya dunia hii, vionjo vya dunia hii, tamaa za duniani na vitu vyake vyote. Hilo ndio lilikuwa fundisho kubwa katika mazingira hayo. Na Yesu akamalizia kwa kusema, tazama ni jinsi gani ilivyo vigumu kwa wenye kung'ang'ania malimwengu. Alitumia neno mali, lakini ile neno mali linamaanisha mambo yote ya kidunia. Tazama jinsi ilivyo vigumu kwa wenye kung'ang'ania mambo ya ulimwengu huu, itakavyokuwa kwao ngumu kuingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo leo hii Yesu anaposema mimi ndio njia, ukweli na uzima, anaturudisha turudi kwenye mafundisho yake yote aliyotufundisha jinsi gani ya kuishi hapa duniani ili tuweze kuupata uzima wa milele. Ametamka neno, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, yasingekuwepo nisingewaambieni. Anapotamka neno nyumbani, ni wazi kwamba anatuambia hapa tulipo sio nyumbani kwetu. Anazungumzia habari za nyumba ya mbinguni. Na Yesu katika somo la pili tumesikia dokezo la nyumba pia. Yesu ndio jiwe kuu la msingi kwa hiyo nyumba ambayo tutakayoenda kuishi, ambalo waashi walilikataa hapa duniani. Yeye amekuwa jiwe kuu la msingi. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la msingi wa nyumba ambayo tutakayoenda kuishi. Wayahudi walimkataa Yesu, lakini bado wako watu wengi wanaomkataa Yesu. Sasa yeye ambaye ndio jiwe la msingi wa nyumba ya milele tunamkataa tukiwa hapa duniani. Unaenda kuishi kwenye nyumba ipi baada ya kutoka hapa duniani? Unaenda kuishi kwenye nyumba ipi? Kwa hiyo ndugu zangu, leo hii tunakumbushwa tena na tena, tuna nyumbani kwa milele. Hilo tusilisahau wala tusijisahaulishe. Hivyo inatupasa tuishi yale Yesu alitufundisha, tufuate njia yake, tuishi maisha ya ukweli, tuishi maisha ya ukweli ili tufikie uzima. Yeye mwenyewe ndio uzima, na uzima huo tumeshaanza kupata tangu tulipobatizwa. Mmoja wa wafuasi pia anamuuliza Filipo, ambaye ni Filipo, anamuuliza Yesu, utuonyeshe Baba, yatosha. Yesu anamwambia Filipo, mimi nimekuwa na ninyi siku zote, alafu nasema nikuonyeshe Baba? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa hiyo Yesu anataka kudhihirisha wazi kwamba yeye amekuja duniani kumdhihirisha Baba na kutufundisha jinsi gani ya kuishi kumfikia huyo Baba. Lakini anasema mtu akiniamini mimi, kazi nilizozifanya mimi atazitenda, na kubwa kuliko hizo atazitenda. Yesu alifanya kazi yake ya utume katika eneo la Israeli tu, hakutoka nje ya pale. Akawaandaa mitume ambao wao watakwenda ulimwenguni kote kuieneza Injili au habari njema ya ufalme wa mbinguni. Kimsingi Yesu amekuja duniani ili kuja kutufundisha habari za ufalme wa mbinguni. Hilo ndio kubwa na la kwanza, mengine yote ni ya ziada. Kwa hiyo aliwakabidhi mitume kazi hiyo ya kuendelea kuwahubiria watu ili wafahamu habari za uzima wa milele, waishi vizuri hapa duniani, mwisho wa siku waurithi uzima wa milele. Na mitume tunawasikia katika somo la kwanza wameifanya kazi hiyo kwa nguvu zao zote. Nasikia katika somo hili la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, watu walizidi kuongezeka waliomwamini Kristo.
Mitume wakazidiwa na kazi. Sasa wanafanya nini? Inabidi wawaandae wasaidizi, maana ilikuwa wao kazi yao ni kuhubiri habari za ufalme wa mbinguni ili watu wapate uongofu waingie mbinguni. Sasa wakaona watu wanavyozidi kuwa wengi wanaomwamini Kristo wakiendelea, maana walikuwa wanafanya kazi mbili, kufundisha neno la Mungu na kuhudumia mahitaji ya kila siku. Wakazidiwa na kazi hiyo, na ndio maana katika somo hili la kwanza tumesikia walichagua watu saba wanaostahili wenye haki. Waliwaambia wateue watu saba ambao wanakubalika katika jamii, alafu wao wataomba na kuwawekea mikono, kumwomba Roho Mtakatifu awashukie ili waweze kuendelea kufanya kazi ya kuhudumia zile shughuli nyingine za kawaida. Kwa kuwawekea mikono wale watu saba wameteuliwa, mmesikia majina yao hapa, akiwemo mmojawapo wa kwanza kabisa ambaye tunamsikiaga mara kwa mara, Stefano, shahidi wa kwanza wa Kristo. Tunamsikia kila baada ya Christmas, yeye ni shahidi wa kwanza wa Kristo, Stefano. Kwa hiyo na miongoni mwa wale saba wakaanza kazi ya kuhudumia. Hapo ndipo tukio lilipozaliwa tunaposikia mashemasi. Mashemasi ni wasaidizi wa maaskofu na mapadri. Walizaliwa katika mazingira haya, mitume walipowaita wale saba wakawekea mikono, wakawa wahudumu wa mezani, wa huduma za kila siku. Na ndio maana mashemasi wanahudumia katika altare na kugawa pia Ekaristi. Ilianzia katika Agano la katika Matendo ya Mitume wakati wameanza kazi ya utume. Kwa hiyo wakaendelea na huduma hizo na mitume wakaendelea kuhubiri neno la Mungu na neno hilo likasambaa ulimwenguni kote mpaka leo hii huku sisi tumelisikia na bado linaendelea kuhubiriwa na litaendelea kuhubiriwa mpaka Yesu atakaporudi. Lengo lake ni kwamba kila mmoja alisikie, ili mtu asije akatokea akasema mimi sikusikia habari za ufalme wa mbinguni. Kila mmoja asikie habari za ufalme wa mbinguni, akipenda kumfuasa Kristo ambaye ndio njia, ukweli na uzima, amfuate. Akitaka kukataa kwa hiari yake akatae, lakini mwisho wa siku asimlaumu mtu yeyote. Kwa hiyo na sisi tulioko hapa hatupaswi kuja kumlaumu mtu yoyote tutakapokosa uzima wa milele. Tumelisikia neno la Mungu mara nyingi, tunachosisitiziwa ni kuliishi. Basi tumuombe Mungu atujalie neema ya kuishi njia hii ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anatuhakikishia hakuna mtu atakayefika kwa Mungu bila kupitia kwake. Tuwaombee na wale ambao wamwamini Kristo bado, ili wamwamini. Niwaambia kwenye misa ya kwanza katika Vatican 1, Kanisa Katoliki lilideclare wazi kabisa kwamba hakuna wokovu nje ya Kanisa Katoliki. Nilisema hivyo kwa sababu ni wazi kwamba tunu zote za kupata uzima wa milele ziko ndani ya Kanisa Katoliki. Ni watu tu wanahangaika huku na kule, hawariziki na yale ambayo yaliyoko ndani ya kanisa. Kwanza hawayaishi. Umeshayaishi kikamilifu kwanza, ukakosa kile ambacho unakihitaji katika maisha yako. Umeshaishi amri za Mungu kikamilifu, umeshaishi sakramenti za kanisa kikamilifu, uone kama Mungu anadanganya au Yesu anadanganya. Umeshaishi hizo kwanza, umeshaweza kuziishi kabla ya kutoka kwenda kuanza kuhangaika huko na huko. Sasa tunu zote za uokovu wa mwanadamu ziko ndani ya Kanisa Katoliki. Tuna nyenzo zote za kutufikisha kwenye uzima wa milele. Kinachohitajika ni sisi kuzitumia, kuziishi na kumwomba Mungu atujalie neema yake zitusaidie kufikisha kwenye uzima wa milele. Hakuna sababu ya kutangatanga, hakuna sababu ya kutangatanga. Tuna kila kitu tayari ndani ya kanisa, kila kitu kipo. Hivyo tuvitumie ipasavyo kwa kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndio njia, ukweli na uzima. Mwisho wa siku tuweze kuishi nyumbani kule anapoenda.